Kusema tu kweli, watu wengi wamekuwa confused cause watu hawaelewi ni showground, ni church ama ni nini. Hebu just watch that clip.
Nibebe Naipei.
So wale wa AI guys, hii ni kitu real. Hii ni kitu ina happen. This is what really happened. And guys, nimeona watu wengi wamecondemn that hiyo tabia. Cause hii ni kitu ilikuwa inafanywa mbele ya like we nakwambia wewe mara watu wanasema hey, hata kama ni love, love ni kwa kitanda, mkiwa huko kwa room peke yenu. Kuna vitu zingine hupaswi kufanyia mbele ya watu, na imagine wale watu wako pale ndio ujue, saa zingine sijui wale wako pale like wanacheka, unasikia pale wakienjoy, ni kama pia wana enjoy like yani hii kitu inawabamba. Yo yo yo, nimeona watu wamejamishwa by the way na hii kitu, and pia mimi niko kwa hiyo group ya watu wamekasirika, yeah, cause sijaona mtu anaside na hii kitu, hii tabia. Watu wanashindwa hii ni show, ni showground, eh? Watu wanauliza hii klabu iko wapi, cause zile vitu zinafanywa hapa jamani hazipaswi kuwa zinafanywa kwa hii space bwana. Pia inakuanga part of service, eh? Kuna time inafikanga pia wanawaonyesha, wanawabambisha, ama hapa ni shule like ama nyinyi watoto wadogo mkiboeka kidogo wanaanza kuwachangamsha na vitu kama hizi. Kwa sielewi kitu, sijui inaendaje. Hii ni kama this is a home of comedy. Hakuna kitu ingine hapa. Eish. Mimi unajua, yeah, si vizuri kunyoshea mtu like watumishi wa Mungu kidole. Hiyo nao najua. But sijanyoosha na sijasema anything 'cause I'm just talking about kitu yenye nimeona ikiendelea. Sija point any finger at that pastor. Sijasema ni mbaya, yet kuna wale watu wakisikia like ukisema oh this hawatakangi cause nishaona nishapata na this video kwa TikTok and this person was like, mimi siwezi ita that pastor ati pastor. Enda ni kulingana na vile mtu anavyo mtu. Yeah. Sasa mtu anafanya vitu kama hizi na ule mtu ana expect aje sasa umtrust, ana expect aje umrespect, ile respect, you know? Yeah. Cause hebu kwanza let's just listen, hebu sikiza hiyo video. Hata kizungu inakata, maneno inapotea cause yo.
Ukisema uko na mimba watu wanaona ni ukweli. Si ukweli, but you are very fatty. Very fatty. Mi napendaga mtu ambaye ako real, yeah.
Najua ni pastor wenu, wengi wenu mnamtrust, yes and all that, but zile vitu anafanya ndo zinaudhi watu. Hmm? Unajua kuna mtu like watu wengi wanakasirishwa na zile vituko zenye anapeleka pale mbele ya church. Imagine hiyo ni kanisa la Mungu. Unapaswa kuwa pale unatusomea maverses nini nini, but yeye badala ya kutusomea verses kwenda kwa Bible direct analeta like yeah, najua watu ni lazima wachangamshwe, but hawachangamshwi na vituko vituko. Waambie maneno wasikize, waambie wakisikiza, na si ati una take that long kujiexplain ati vitu zilifanyika kwa familia yako sijui nini nini. Like unajua sahi Kanyari amewachana na ile story alikuwa na chapia watu kwa kanisa yake ya kuhusu watoto wake. Mm? Mnakumbuka hapo nyuma hii mambo ya wazazi wake nini nini, watoto wakuja wakaenda trip. Hiyo ndio alikuwa anashindia kuambia watu sijui amebuyia watoto nyumba, sijui amewabuyia shopping, sijui amewabuyia manguo. Right now ni Naipei. Vile Naipei alikuja tu kwa ile church. Like kila siku story ni Naipei, Naipei Kanyari, Naipei Kanyari. Like what is really happening? Ama maybe wanataka kutu surprise na wedding yenye hata hatujui. Anyways, all the best. Najua hakuna mtu atakosa mmoja wenu pale kukuja pale kunitusi ama kunikosoa, but kabla unikosoe, try to explain to me. Kama ushaiona any church yenye inafanya vituko vituko kama hizi, hata kama ni content creator, yes, hatukatai ina happen, but vitu kama hizi unafanya ukiwa out of house of God, si kuja kufanyia vituko vituko kwa kanisa la Mungu. Like a church is a place that should be respected, always respected, because A holy place, it's a holy place. Na kuna maneno hupaswi kuja kuambia watu, kuna vitu hupaswi kuja kuongelelea pale. Kwanza zile vitu wanasema hadi wewe mwenyewe, like hata akiwa kwa ile bike una feel like ashamed, una feel like ni kama ni wewe umepanda pale, watu wako pale na this girl anafurahia sana. Kwanza ana wave like anafurahia. Wewe una imagine wale watu wanakuwa kwa hiyo church ya Kanyari, but this lady I feel weird, aski kitu yani, unajua I'm trying to piga that hesabu mpaka inanishinda. We, this is too much. Kitu iko ni Kanyari na Naipei wajitokeze wazi. Kama ni wedding, waalike watu mapema, watu waende wedding wamalize, aende akae nyumbani kama bibi. Wache kushinda wakitu hizi vituko vituko. Kwani Kanyari ameita watu wangapi pale kuwasaidia? There was this girl mwenye alikuwa anaitwa nani huyu msichana? Huyu msichana alipata na Russian guy, alikuwa anaitwa nani? Gatwiri something Choice. Pia alikuja kwa ile church na akapewa 30K. Marion was there akapewa 50K. Mbona Kanyari alichoose Marion? Na mbona hatuoni Choice akitake over, like akifanya zile vitu Marion anafanya? Guys, mtakuja ku realize baadaye that hao watu wawili wako na maneno zao. Wacha tuwape time. Time will tell. Kitakuja tu kujiweka wazi. Ngojeni. It's either watakuja kuexposeana hapa, wakosane kama yani waachane kwa ile ubaya, waachane wameanikana, cause isi kawaida, isi kawaida. Mbona Choice pia wasiingie pale wakuwa wanasaidiana na Marion, asikuwe pia kama ni kupanda hizo mabike wanabebana pale, pia Choice akuwe pale. Why Marion? Cause kila mtu hiyo ndio swali anajiuliza, why Marion? Why Marion? Na haoni aibu. By the way, haoni aibu. Enyewe vile watu walikuwa wanasema that Kanyari alifurahishwa na zile vitu aliona kutoka kwa ile video, it's true. Zilimbamba. Sio siri, yeye mwenyewe alikuja akajisemea kwa mdomo wake. Akasema aliona, alitumiwa na akaziangalia. Aka rewind. Mbele ya church. Ndio nakwambia before kuja kunitusi, nielezee vizuri kwa upole, niweze kuelewa every detail na niweze kuelewa kama kweli hii ni church ama ni nini. So what do you say? What do you think? Make sure na comment pale chini cause kila mtu pia anataka kuona maoni yenu, pia mimi nataka kuona maoni yenu. So mi sina maoni by the way, ya leo imenipata off guard. Sina maoni kabisa, lakini mnipe maoni. That is it for the video. Let's meet on our next video.